Ndio inayofuata hapa ni naye Maalim Kasim ana mada nzuri tamu inayohusu wanandoa. Nyinyi hapo inahusu nini leo? Wala msondoke wanandoa, mmeshiba hapa ndo nyumbani kwao kwa mambo ya ndoa na mambo yakawa ng'ari ng'ari yakawa mazuri.
Nari nari.
Okay, assalamu alaikum. Tuko sasa kwenye ndoa kama nilivyokuambia. Kwenye ndoa nitakuwa na Maalim Kasim. Nina swali moja kubwa ambalo leo nitaenda kuongea naye kwenye ndoa. Mada yetu ipo, tutakuja kuijadili, lakini mara baada ya kuuliza swali hili. Kuna Eid al-Fitri ambayo hii tunafunga siku au masiku, mwenyewe anasemaga masiku 30 kama ambavyo anayatajaga Maalim Kasim hapa. Lakini kuna ile Eid al-Hajj ambayo watu wanaenda kuhiji. Lakini ndani ya hii Ramadhani, muda wa mwezi wa Ramadhani, kuna kitu kinaitwa umra. Umra, eh? Sheikh. Umra ni nini? Kabla sijaja kwenye maji ya Zamzam ambayo mbele yangu yapo hapa, maji ya Zamzam ambayo Maalim Kasim anapenda sana kuyatumia kwenye dua. Kwenye dua, kwa nini yanatumiwa maji ya Zamzam na maji ya Zamzam yana ukubwa gani? Kwa ufupi, alafu turudi katika swali letu la ndoa. Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kutukusanisha tena ama kutukutanisha tena mara nyingine. Sakina, wiki moja wiki ni kubwa sana, na wenzetu kadha wa kadha wameshatangulia mbele ya haki. Naam, cha pili nawatakia watu wote watazamaji wa kipindi hichi Idi njema.
Idi njema.
Naam, naam, na kikubwa tusherekee Idi katika masherekeo mazuri aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si kumwasi Allah, kujaza nyumba za ufuska, kwenda picnic za ajabu ajabu na miziki ya ovyo.
Nishawatakia miziki ya ovyo,
Hapana, itakuwa tunaiharibu somo yetu na tutarudi kule kule tulikotokea, itakuwa kufunga kwetu hakuna faida yoyote. Umeuliza umra ni nini? Katika nguzo tano za Kiislamu iko nguzo ya kwenda Maka kuhiji, lakini hii unaozungumza hapa si katika zile faradhi, ni katika zile sunna kwa wale ambao kwamba wamejaliwa uwezo. Kwa ilivyozoeleka inaitwa kwamba ni hija ndogo. Hija ndogo ndo maana ya umra na hija ndogo na ni sunna.
ndoa, hija ndoa, okay, ambayo ni kama sunna kila.
Hii ni sunna, sio lazima. Unaweza ukaanza hii kabla kuanza hija kubwa, ama unaweza ukaanza hija kubwa ukawa unakwenda hizi kadri unavyopata uwezo. Lengo kubwa ni kujikurubisha zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na unakwenda wakati gani hii inatakiwa? Labda hivi sasa hivi sikukuu imeshafika, unaruhusiwa kwenda umra au
Kikubwa kwamba umra unaweza ukaenda kipindi chochote, lakini mara nyingi watu wengi wanaenda katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani, wengine kwa sababu ni mwezi ambao kwamba watu wengi wameweka fursa kujikurubisha zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya watu leo wenye kipato, mtu anaweza akafanya kazi kipindi chote, ikifika mwezi wa Ramadhani akwambia mimi nipo likizo, anaitumia likizo yake kuweza kufanya yale mambo ambayo kwamba yatajikurubisha zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii nawaomba ndugu zangu waliojaliwa kipato, leo mtu asikusanye tu dola 3000 4000 akasema nakwenda pengine Korea kutembea ama naenda Taiwani kufanyiwa massage na wanawake. Hapana, bali tuende katika miji ambayo kwamba kwanza tutakuza imani zetu. Na Sakina, ukiwa kama Muislamu unapoingia Maka, ile kitendo cha kukanyaga tu mji mtukufu aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imani inapanda. Na ukipata historia mbalimbali kwamba hapa ndo alipozaliwa Mtume, ukienda mpaka katika vile vilima vya Badri, hapa ndo vilipopigana vita vya Badri, ukienda mpaka katika vilima vya Uhud, hapa ndo patikana vilipopiganiwa vita vya Uhud, imani inakupanda.
inapanda?
Kwa kadri na imani inavyopanda, kuna mambo maovu mengi utakuta unayaacha, unajikurubisha zaidi na kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Nari nari.
Kwenye maji ya Zamzam. Kwa nini yanatumika sana kwenye dua?
Tunaposema maji ya Zamzam, kwanza yana historia kubwa. Maji ya Zamzam ni maji ambayo kwamba dunia nzima hayapatikani isipokuwa mji mmoja. Mji mmoja wa Makka. Huko Saudi Arabia yanakotoka hayo maji, sio kama yanatoka Maka, Madina, Maka yote nchi moja, hapana, yanatoka katika mji mmoja na kisima kimoja tu pale pale Maka. Kisima kinachotoa maji ya Zamzam ni kimoja.
Kimoja tu basi.
Ni muujiza mkubwa ambao umeanza kwa baba yetu Nabii Ibrahim kipindi mama yake mkewe alipojifungua Nabii Ismaili, akawa anazunguka huku na huku kutafuta msaada kwa watu watakaomsaidia kuweza kumhudumia mtoto wake mchanga, na kwa ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ikapasuka ile sehemu, ndo akapatikana haya maji ya Zamzam. Bimaana Zamzam kukusanya yale maji, bimaana ayapate kwa pamoja. Ni maji ambayo kwamba ana miujiza mikubwa. Maji ya Zamzam haya ya Sakina yamekusanya madini yote ambayo kwamba mwanadamu anatakiwa awe nayo katika mwili wake. Sijui madini ya chuma, madini ya zinki, vitu vyote vimekusanywa katika maji ya Zamzam. Maji ya Zamzam yana miujiza mikubwa, na ndio maana hayo unapotaka kunywa tofauti na haya maji mengine. Unapotaka kunywa maji ya Zamzam watakiwa unuie shida zako mbalimbali. Unuie majambo yako, kama una maradhi kunuia kumwomba Allah kuondoshie maradhi, na vile vile kunuia hata katika kazi zako kwa ufanisi. Imam Shafi katika mambo alonuia, akanuia mpaka Allah amjalie awe na shabaha ya kulenga mpaka mishare. Bimaana sio katika afya peke yake, hata katika mambo yako mbalimbali unatakiwa unuie, utachukua.
Kila kitu. Mimi nayaomba haya. Au yana mtu.
Nasikia haya na Sakina ni ya kwako wewe, nimekuandalia kwako wewe, na inshallah utayachukua.
Shukrani sana kwa kweli. Na napata maji ya Zamzam kutoka kwa Maalim Kasim. Umeniambia yatakuwepo hapa sasa hivi kila wakati eh?
Yatakuwepo kila wakati na siku zote yanakuwepo hapa, lakini sasa hivi tumezidisha yale mawasiliano na watu walikoko kule wanatutumia mara kwa mara, na lengo kuweza kuwasaidia watu wenye matatizo mbalimbali.
Kwa hiyo haya mimi nakunywa au kidogo kidogo au inakuwaje?
Hayo kuna utaratibu wa kunywa, nitakufahamisha.
Utanipa. Wewe nitakufahamisha mimi. Mimi ngoja nikayatumie kwanza mara baada ya kuweka dua yangu mambo yawe mazuri. Haya ni ya Sakina Lyoka na familia yake. Inshallah, shukran sana Maalim Kasim. Sasa turudi kwenye ndoa. Na kwenye ndoa nimekwambia leo nina swali moja tu kwa Maalim Kasim, yeye atalijaza ujazo. Watu waga wengine wanapendana mno Maalim Kasim kabla ya ndoa. Atakuenzi mno mpenzi wako, atakupa zawadi sana, atakusikiliza sana, ukikohoa kwenye simu kashakuja, ukifanyaje kashakupa mahaba, lakini wakati hajafunga ndoa. Lakini ikiwa ndoa tayari ubane upo uko ndani, basi mahaba yale hayaendelei. Kulikoni hapa? Wewe kama Maalim Shehe ambaye una uzoefu, unaona tatizo ni nini? Na unajua unapata kesi nyingi sana hapa za ndoa, vurugu nini, watu wanakuja kuombea na dua. Tatizo hasa linakuwa nini?
Kwanza napenda kuambia dada zangu, ndugu zangu, wanaume, kaka zangu, tunapokuwa katika uhusiano ni tofauti tukiwa katika ndoa. Kuna watu leo wana tabia, mtu yuko katika uhusiano tu ana mabegi yake yote anakuwa kashashusha pale, anajiona kama yumo katika ndoa. Bi maana kila kitu ambacho kwamba anatakiwa afanyiwe mume yeye anakifanya. Hili kwanza ni kosa, halikadhalika linaondoa uaminifu baadaye katika ndoa. Kwa nini linaondoa uaminifu baadaye katika ndoa? Kiasi kwamba hata baadaye mwanamke au mwanamume anaweza akaja akajiuliza, ikiwa aliweza kunifanyia jambo fulani kabla ya ndoa, atashindwaje leo kuna kuwa na mwanamume mwingine nje akamfanyia kama anavyonifanyia mimi? Unaona vizuri kwamba kufanya mambo ambayo kwamba natakikana katika ndoa kuyafanya nje ya ndoa ni tatizo, halikadhalika yanapunguza mapenzi baadaye. Kwanza, jambo la kwanza ningeomba hilo tuliweke wazi, watu wasiingie moja kwa moja kufanya kila kitu. Mwanamke ukienda kwa mwanamume ukampikia, ukamfulia, ukalala naye, ukampa kila kitu kana kwamba ni mumeo. Hili ni kosa kubwa na linaondoa baraka baadaye katika ndoa. Swali lako umeuliza kwa nini mapenzi mengi yanapungua watu wanapokuwa katika ndoa, lakini wanapokuwa nje ya ndoa mapenzi yananoga.
Yananoga
Cha kwanza kujisahau. Naam.
kama Nandi.
Cha kwanza ni kujisahau, kwamba leo mwanamke anaweza akajipamba akawa na lugha nzuri kipindi ambacho kwamba anahitaji kuingia katika ndoa, akajipiga uturi, pengine udi akawa ananukia, lakini akishakuwekwa ndani tu wengine anaona yeye amekwisha fika. Yale mambo ambayo kwamba alikuwa anayafanya kabla ya ndoa mengi utakuta sasa anayaacha. Kama alikuwa na kawaida kwengine birthday kumtengezea zawadi mpenzi wake, Keki, utakuta katika ndoa hayafanyi tena haya.
Keki nini?
Kwa hili peke yake linapelekea sasa upendo, mapenzi kuanza kupungua, vitu kama hivyo. Kama alikuwa na tabia kwamba akienda kwa mpenzi wake anajipamba, ananukia, akiwa katika ndoa kwa sababu anajua nipo humu ndani, hafanyi vitu kama hivyo. Mume anarudi ofisini, anaweza akamkuta mtu masinzi amejaa kila sehemu katika mwili wake. Kwa hili linapunguza peke yake, vile vile linapunguza mapenzi katika ndoa. Chengine lugha. Watu leo wakiwa nje ya ndoa mara nyingi wanapigana simu, halo baby, halo sweetie, halo honey, majina matamu matamu yanapeana. Lakini leo ni mara chache kumuona mume yuko kazini akampigia mke nyumbani, ama mke yuko nyumbani akampigia mume kazini, kwamba kumsalimia tu halo baby ama halo mume wangu, umeshindaje na kazi, waendeaje, nikupikie nini leo? Ni watu wachache sana. Kwa hiyo hili peke yake vile vile nalo wanakosea sana.
Hapo wanakosea hapo mwalimu.
Yale mawadda hayapatikani. Unajua mtu anapoingia katika ndoa anatakiwa apate huruma, apate upendo, apate kuliwazwa. Hata mumeo anapokuwa kazini, dada yangu ambaye unaangalia, penda wakati mwingine kumpigia simu, na kumpigia simu kwenyewe sio kwa kumpa maneno ya ajabu kwamba uko wapi wakati unajua yuko kazini.
Au unataka hela iftari?
Naam. Mpigie simu tu kwa kukumbuka kwamba nimekukumbuka mume wangu, na maneno matamu kwamba pole na kazi na kutakia kazi njema hapo ofisini. Vile vile hii inapelekea mwanamume kudeka na yeye. Maana wanaume na sisi tunapenda kudeka, sio nyinyi peke yenu, sio peke yenu wanawake ambao mnapenda kudeka.
Penda kudekezwa.
Inapelekea mwanamume naye kudeka, kuona kwamba kumbe mke wangu ananidekeza.
Nari nari.
Tutaendelea na Mwalimu Kassim tena na tena kwenye ndoa na mambo mengine mengi na wengine kadha wa kadha utaona hapa ndoa zikiwa zinaendelea na mambo yatakuwa mazuri. Lakini kumbuka kuna tarehe 30 ya mwezi huu wa 6 ambako tutaelekea Kilimanjaro kwa ajili ya dua maalum kwa Mwalimu Kassim, lakini sisi wana NG'ARI NG'ARI au timu NG'ARI NG'ARI tukiwa tuna pata sapoti kubwa pia kwa kituo cha Mwalimu Kassim, tutaenda kuhakikisha wanawake wa Kilimanjaro wanapata huduma ambayo wenzao wameipata. Jisajili sasa hivi kupitia pale kuna fomu maalum ziko BAKWATA, unaweza ukaenda BAKWATA Kilimanjaro pale Moshi mjini, nenda na utaikuta pale fomu, utakuja kuzipata. Lakini vile vile unaweza ukatuma message yako kupitia 0658690733 ushiriki wako, kwa sababu tutapima, hatuwezi kuwapima wote, watakuwepo wachache watakaopimwa. Kwa hiyo nafasi hii adhimu usikose, tarehe 30 pale BAKWATA Kilimanjaro Moshi pale kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka jioni. Mwalimu Kassim, labda kama una neno lolote kuhusiana na safari ya Kilimanjaro.
Kwanza mimi napenda tu kuambia watu wa Moshi kwamba ni fursa nzuri ya kuitumia kipindi hichi cha tarehe 30 na tarehe 1. Tarehe 30 njoo upime kama alivyozungumza hapa Sakina, halikadhalika tarehe 1 njoo tuonane face to face. Halikadhalika ni kushauri katika majambo yako mbalimbali. Moshi jitahidi sana. Watu wengi wa Nairobi wanapiga simu, itakuwa ni ajabu mtu anatoka Nairobi anafika Moshi, tunaweza kuonana ama anakuja kupima. Wewe ambaye upo katika mji wa Moshi hufiki ukaitumia fursa hiyo, ukatumia gharama kubwa baadaye kuja katika jiji la Dar es Salaam kulipa gesti, kulipia nauli, wakati kitu kimekuja kwa bei rahisi ama kwa bure kabisa katika mji wako wa Moshi. Jitahidi sana na mkumbushe na mwenzako katika swala hili. Hakuna kitu kizuri katika mwili wa mwanadamu kama kuwa na afya nzuri, na afya hutunzwa. Halikadhalika usipoziba ufa utajenga ukuta. Kwa hiyo jitahidi sana kupima afya yako, na jitahidi sana tarehe 1 tuonane face to face kukushauri majambo mbali mbali. Na kwa watu wa Dar es Salaam, dua zinaendelea kila Jumapili katika ukumbi wa Bandari. Dua ni bure, watu wa dini zote mnakaribishwa kuanzia saa 1 mpaka saa 6 kamili ya mchana.
Tumemaliza kwenye ndoa, lakini nikwambie tu NG'ARI NG'ARI wanakuambia afya ya mama ni muhimu. Kwa hiyo tukutane tarehe 30 kule Kilimanjaro Moshi, katika viwanja vya BAKWATA.
Nari nari.